Naam, karibu tena sasa tuendelee na taarifa tulizonazo. Kikosi cha timu ya Simba kimefanya mazoezi ya gym leo visiwani Zanzibar, ikiwa ni maandalizi ya mechi zijazo za Ligi Kuu ya NBC na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu Juma Mgunda amesema yeye na benchi lote la ufundi wameweka jitihada kubwa kukinoa kikosi hicho, lakini wachezaji ndio wenye wajibu mkubwa zaidi wa kuipa Simba matokeo mazuri, huku akishukuru kupewa ushirikiano mkubwa ndani ya benchi la ufundi. Ramadhani Ngoda ambaye yuko visiwani Zanzibar anaripoti.
Baada ya mchezo wa kirafiki wa kwanza kwa Simba katika ardhi ya Zanzibar katika ziara yao hii kwenye michezo yao miwili ya kirafiki kumalizika hapo jana na kupata ushindi wa bao 1-0, siku ya leo ilikuwa ni siku ya Simba kufanya mazoezi, lakini mazoezi ya leo yalikuwa ni ya tofauti kidogo, kwani hayakuhusisha mpira, hayakuhusisha uwanja, bali yalifanyika katika eneo hili kwa maana ya kituo cha mazoezi hapa Kilimani visiwani Zanzibar. Mazoezi ambayo kocha Juma Ramadhani Mgunda anaamini yalikuwa muhimu baada ya mchezo mgumu wa kirafiki waliocheza jana dhidi ya timu ya Malindi, hasa katika kujiandaa kwa ajili ya michezo ya ligi na mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Target yetu kubwa ni kujiandaa vizuri kwa mechi ya ligi ambayo tutacheza Jumapili nyumbani Dar es Salaam, na baada ya hapo tunaenda kucheza Rwanda. Kwa hiyo utaona haya maandalizi yote au matayarisho yote haya ni kwa ajili ya hizo mechi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna mechi za kirafiki hapa, pia zile mechi tunachukua ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo ile programu yetu ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kujiandaa na mechi hizo inakwenda kama kawaida. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuviona taratibu, watu wanatoka kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kubwa ni kuwasisitiza tu kwamba tumwambia kabisa yote tutakayozungumza, mie mwalimu, technical bench yangu, mwalimu Matola, nani, uongozi, lakini mwisho wa yote mwajibikaji wa mwisho ni mchezaji. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama mwalimu na technical bench yangu ni kuwaandaa wale ili wakawajibike vizuri. Kwa hiyo yote haya ni maandalizi ya uwajibikaji wao.
Lakini pia kocha Mgunda anakiri kwamba kwa sasa kuna mwanga anauona, kwani ameanza kuona kitu ambacho mwanzoni ilikuwa ni vigumu kwake kukiona kutokana na ugeni wake ndani ya timu ya Simba.
Unapokuwa mgeni kwenye jambo lolote lile, lazima kuna kuangalia hapa, kugusa hapa, lakini niwe mkweli, namshukuru sana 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 msaidizi wangu pamoja na technical bench yangu na ujumla wote, manager na watu wote, jinsi ambavyo wananipa ushirikiano katika kazi yangu hii. Kwa hiyo najua sasa naanzia wapi, naingia wapi, natokea wapi, lakini misingi mizuri nimepata kwa niliowakuta. Kwa kweli wamenipa ushirikiano wa kutosha na tunaendelea kwa pamoja. Kwa hiyo kutokana na swali lako, ni kweli kwa namna moja au nyingine sasa hivi ABC ninayo sasa hivi.
Baada ya mazoezi ya hii leo, Simba kesho watafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa pili wa kirafiki dhidi ya Kipanga Football Club utakaochezwa katika uwanja wa Amaan hapa visiwani Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Wanachama na mashabiki wa Yanga tawi la Tegeta Kibaoni jijini Dar es Salaam wameanza kuhamasishana kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya timu yao na Al Hilal ya Sudan. Wanayanga hao kindakindaki wamesema watazunguka matawi yote ya manispaa ya Kinondoni kuhamasisha wenzao kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo wa Oktoba 8 mwaka huu utakaopigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio tunaanza kuzindua hamasa yetu na tunaendelea hapa kutembea tawi hadi tawi, mtaa kwa mtaa, kuhamasisha siku ya tarehe 8 Yanga inaondoka na ushindi wa pointi 3 na magoli 4 muhimu. Kwa hiyo tunatembea tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, na tunahakikisha kwamba siku hiyo uwanja tunaujaza wa kutosha kabisa. Wanachama wanakuwa wengi, mashabiki ni wengi.
Kwanza hatupotezi. Pili, akina Juma Shabani leo wanafahamu yeye, sio hawa waliokuwepo Yanga. Sasa hivi Yanga ni moto wa kuotea mbali. Iwe jua, iwe mvua, ushindi uko pale pale. Mimi nikajonda mtaje Kiberenge, kumbe Ibenge. Ibenge mtoto mdogo kwa wana Yanga. Tunakuja kumchapa zetu 4 hapa. Tukienda kwao tutamchapa moja tunaondoka. Makundi sisi ni muhimu. Makundi ni muhimu. Iwe jua, iwe mvua, lazima watu waende kimakundi. Na ninakuhakikishia nusu tunafika mwaka huu.
Ule mchezo utakuwa mzuri sana, tunamfunga Hilal.
Kwa upande wako pengine unaona utakuwa mchezo aina gani kutofautisha na ule wa Zalan?
Yaani mchezo utakuwa ni mzuri, mzuri sana. Zalan sio wabaya na Yanga bado wazuri. Tutamfunga Hilal goli 3.
Goli 3.
Yaani shughuli inaishia hapa hapa. Tukaenda kwa kule kwao na kuhitimisha tu.
Au mchezo wa kimataifa hatuwezi tukazubaa. Yanga sio jambo la mchezo, Yanga timu kubwa, lazima atatuelewa tu.
Huoni Ibenge anawajua wachezaji wengi wa Yanga? Huoni kama mnaenda kupoteza? Kocha anawajua wachezaji wake wengi aliokuwa nao Vita.
Hatuwezi tukapotea. Yeye alikuwa nao wengi, lakini kwa sasa sisi tumejipanga, hatutaki mchezo. Yanga haina mchezo.
Mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo kwa asilimia 90 tutaumalizia uwanja wa Taifa. Wala sio tatizo. Ibenge hata kama kuwajua wachezaji wengi wa Yanga, Yanga kama Yanga ina sekretari yake, Ibenge aliko pia wana sekretari yao, lakini sisi tutafanya kazi Yanga kama Yanga na tutapata matokeo mazuri kwa Mkapa tarehe 8.
Yaani mchezo itakuwa kama ule wa spidi mchomoko, yani tunamtandika Zalani hapa, yani tunaenda kumpiga Al Hilal kama tulivyomtandika Zalani. Yani tunataka tuvunje mwiko, tunataka tuandike historia kwamba Yanga ni full dose. Yanga inagawa dozi. Yani ukiingia kwa Mkapa unakula 5 unasepa, unakula 6 unaondoka. Yani tutapiga pale ambapo hapapigikagi.
Hatimaye timu ya taifa ya soka ya Tanzania chini ya miaka 23 imetinga hatua ya pili ya kuwania kufuzu AFCON ya vijana baada ya kuitoa Sudani Kusini na sasa itacheza dhidi ya Nigeria katika hatua hiyo inayofuata. Tanzania imetoka sare ya magoli 3-3 na Sudani Kusini katika mchezo wa mkondo wa pili uliochezwa leo jioni uwanja wa Huye nchini Rwanda, na imesonga mbele kwa faida ya magoli ya ugenini baada ya kutoka suluhu mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha mkuu wa timu hiyo Hemedi Suleiman Morocco amezungumza baada ya mchezo huo uliokuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Tuliingia fasta, tulijua watakuja na pressure. Ilikuwa ni ngumu ku consistency. Ukitazama vijana wetu bado weak. Strength yao so kubwa, kwa hivyo tukajaribu kuambia wajaribu kuachia mpira kirahisi zaidi, lakini pia haikuwezekana. After all tujaribu kwenda na pressure yao, so that's why we change it.
Anybody else? You done, eh?
Timu ya KMC imeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ugenini wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Oktoba mosi mwaka huu uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Afisa habari wa KMC Christina Mwagala amekiri ugumu wa kuivaa Namungo katika uwanja wao wa nyumbani, lakini hawana hofu yoyote bali wataenda kwa tahadhari kubwa.
Mechi siku zote za ugenini zinakuwa ni mechi ambazo zinakuwa na ushindani, kama ambavyo tumetoka kucheza mechi mbili kule Arusha, Polisi pamoja na Coast, lakini pia mechi nyingine ya ugenini ambayo tulicheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi nyingine sasa ya nne tukiwa ugenini dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kwa maana kwamba nataka kuzungumza ni nini, tayari tumeshaacha mechi ya nyumbani. Akili imefocus kwenye mechi ya ugenini, tofauti na ambavyo tulikuwa tunasema tukitoka na Ihefu tunacheza na Mtibwa, mechi ambazo zote ziko nyumbani. Sasa focus yetu ni kuangalia mechi ya Namungo. Ukiangalia Namungo tangu wameanza kutumia uwanja wao mpya wa Majaliwa, wamekuwa na motion ya kupata matokeo mazuri katika michezo ambayo yote wamecheza. Lakini sasa sisi hiyo haituogopeshi kwamba sasa tutakwenda kinyonge, tutakwenda kwa tahadhari, tutakwenda kwa kuwaheshimu Namungo.
Afisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire amesema katika kipindi hiki cha kalenda ya FIFA wamekuwa na maandalizi mazuri kuelekea mechi zao mbili zijazo dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union na mabingwa watetezi Young Africans.
Kipindi hiki cha tarehe za FIFA, ligi imesimama kwa muda, lakini imetupa nafasi ya sisi kufanya marekebisho ya yale yaliyokuwa mapungufu katika michezo iliyotangulia. Hatukuwapa ruhusa wachezaji wetu kwenda mapumziko. Muda wote wamekuwepo hapa wakifundishwa, wakirekebishwa na kuelekezwa nini wanatakiwa wafanye uwanjani kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Tunajiandaa dhidi ya mchezo wa tarehe 29 dhidi ya Coastal Union, sisi tukiwa mwenyeji katika uwanja wa nyumbani Uhuru Dar es Salaam. Kadhalika mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa tarehe 3 katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Sasa ili upate mafanikio, ili uweze kupata ushindi katika ligi hii ambayo imeonekana kuwa ya ushindani na ngumu, lazima uwe umejiandaa. Sisi tunalenga tutimize malengo yetu. Japo wakati fulani tumekuwa tukitamka, lakini bado malengo hayo hatuyafikii, kiasi cha Watanzania kudhani kwamba huwa tunaongea kufurahisha watu. Sisi tunaongea tukiwa na mikakati, tukiwa na mipango na tukiwa tumedhamiria.
Naam, kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi. Tarajia tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami.
Karibu tena, tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga. Mo Boxing Tanzania Ijumaa hii ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam itakuletea tukio kubwa la masumbwi ambapo mabondia kutoka Tanzania, Ghana, Kenya na Mexico watapanda ulingoni wakiongozwa na pambano kuu la bondia Mtanzania Ibrahim Class na Alan Pina wa Mexico. Ibrahim Class mwenyewe anaendelea kujifua vikali na ametamba kufanya vizuri dhidi ya mpinzani wake.
Nimejiandaa fresh, nashukuru dhidi ya uongozi wangu wa Master Migoli Gym. Tuko vizuri kabisa. Tushamaliza maandalizi yote, kwa hiyo tunasubiri tu kwamba ifike siku ya kupima uzito tumalize kazi. Wito kwa mashabiki zangu kwamba waendelee kunisupport, vile pia wazidi kuniombea. Mwenyezi Mungu atujalie mpaka ifike tarehe 30 tuje tumalize fight vizuri. Nina kiu kubwa kwa sababu mashabiki zangu sikuwa sijaonyesha show ambayo imekamilika fresh, ambayo iko poa zaidi zaidi ya zaidi kuliko ya hii. Kwa hiyo yani watarajia kwamba kuna surprise nzuri, nitakuwa tofauti na siku nyingine zote ambazo na fight. Ni bondia mzuri, ni mzuri tena kuliko mabondia wote ambao nakutana nao siku ile kucheza, lakini bondia ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kilichobaki sasa kwamba tushafanya mazoezi, jinsi atakavyokuja yeye ndio na jinsi tutakavyompokea, kwa sababu sio kusema ni umeendelea kipigo cha aina gani, kwa sababu napenda kucheza na bondia kumpiga jinsi anavyokuja jinsi ndio anavyopokea kipigo. Ninachoambia watu nche longo wa kuilinga kwa tarehe 30 mkongomalage bepa TV ya Azam mlavage ndi mskuluveno ndigita kiki. Kwa hiyo ndisuka mnambikile denali kuko kwa mkoa wa Iringa. Nasema kwamba yani ninachoomba ndugu zangu wa Iringa kwamba mimi mdogo wenu mtoto wenu kwamba nacheza tarehe 30. Kwa hiyo mniombee ombee kwa babu yetu Mkwawa huko kwamba mambo yaende vizuri.
Tupulike muyawe. Mabondia wa ngumi mkoani Morogoro wamesema ushindi wa Twaha Kiduku katika pambano lake la usiku wa vitasa Septemba 24 mwaka huu dhidi ya Abdul Khalid wa Misri umewapa hamasa ya kuongeza juhudi katika mazoezi yao ili waweze kufanya vizuri katika mechi zao. Teresia Mwanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Bobi nzuri sana Twaha Kiduku kabisa, bobi nzuri sana.
Aliahidi atashinda na sasa ameshinda. Si mwingine ni mfalme wa ngumi hapa Morogoro, bondia Twaha Kiduku ambaye amepeperusha vema bendera ya Tanzania. Mashabiki na mabondia hapa Morogoro wanazungumzia vipi ushindi wake?
Mimi kama bondia nilikopo chini, ushindi wa Twaha umetupa hamasa, umetupa hamu na sisi tunahitaji kufikia level kama Twaha Kiduku. Sasa tunaomba wana Morogoro tupe support kwa mabondia ambao tupo chini.
Kwa hiyo mwenyewe nafanya mazoezi sana kwa juhudi ili nifike level yake yeye hapo, anafanya yeye hapo. Kwa mwenyewe nafurahi sana, ushindi aendeleze vile vile Tanzania, na mimi nafurahi sana siku moja niwe kama yeye hapo.
Kiduku nimefurahia na nimeuchukulia ushindi mzuri aliopata, ila ni kama shabiki kiasi kwamba nilikuwa na enjoy zaidi na zaidi apate mafanikio zaidi na kuendelea.
Twaha Kiduku ni fundi, kila mfumo wa kuingia ulingoni anabadilisha mfumo, anafanya vizuri, asisimua Tanzania, anagia Tanzania mpaka wana Morogoro. Na mkubali Twaha Kiduku, kila hatua anaongeza bidii.
Bondia Twaha Kiduku kubeba mkanda wa UBO na kumalizika kwa pambano la Twaha Kiduku ni mwanzo wa pambano jingine. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Bondia Salim Ali aliyecheza pambano la utangulizi dhidi ya Karim Mandonga jijini Mtwara amewasili nyumbani kwao jijini Tanga na kupokewa na umati mkubwa wa mashabiki. Huyu hapa Mariam Shedafa na taarifa zaidi.
Bondia Salim Ali amesema kuwa japokuwa pambano hilo dhidi ya Mandonga lilivunjwa, lakini atapokutana naye tena kwa mara nyingine atamgaragaza.
Pambano la Mandonga sio rahisi kwangu mimi, ilikuwa pambano gumu, lakini nashukuru ndugu zangu wa Tanga, dua zao na ukaribu wao likafanya niwe rahisi juu yako. Nimeonyesha tu baikoko inachezwa vipi, kwa sababu alitoka baikoko, wewe watu wa Tanga cha baikoko. Kwa hiyo baikoko nimemweleza magoma yachezwa vipi, na Mungu akijalia akipata mdhamini nitamwelekeza sindinge au ngoma gani zile kisambaza chezwa vipi. Sikufuata draw mimi, wala sikufuata ngumi za kunania. Mimi nimefuata ngumi za kupigana. Na kama hela angechukua kwa Mandonga mimi.
Kama rais wa ngumi angetaka kutusaidia sisi, asingelivunja ile pambano. Kama rais angempa ushindi Salimu, kwamba angemuinua mkono juu kwamba huyu ndio bingwa tumeshinda. Lakini kwa nidhamu aliyofanya kwamba pambano kuliua kulivuta, sisi hatukuridhika kabisa, kwa sababu umuhimu wote kutoka hapa mpaka kwenda Mtwara hatujauona.
Mashabiki wa Salim nao wakazungumzia pambano hilo na kumtaka afanye mazoezi ya kutosha ili awe bora zaidi.
Lakini kama itatokea mdhamini wa kuwapa tena pambano, mimi nadhani Mandonga atakuwa na bahati mbaya tena, atakwenda kufa ulingoni.
Hatukuridhika na matokeo yale, kwa sababu rais wa ngumi ameinuka tu na kusema na uvunja mchezo. Mchezo hakutakiwa uvunjwe. Yeye kama rais alikuwa akae atulie, aangalie majaji wataamua nini.
Mandonga kapigwa. Mandonga alisema atampiga Salimu ngumu mchomeko. Yeye kapigwa ngumi ya rungu moja tukatetemeka kama ana baridi. Kwa hiyo Mandonga jipange. Salimu anakuja. Salimu anakuja kivyovyote mwezi wa 12 tukiwa hai, Salimu atakulaza ulingoni. Wape salamu zao Morogoro.
Kutoka Tanga mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Wanamichezo 500 kutoka timu 8 za mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania bara na visiwani wamekutana mkoani Morogoro kushiriki msimu wa 6 wa michezo ya bandari ambapo leo imeanza kutimua vumbi. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Tabia Maulid, ndiye aliyefungua mashindano hayo ambapo ameziasa mamlaka hizo kutumia michezo hiyo kuenzi muungano. Teresia Mwanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya 5 mfululizo hapa mkoani Morogoro, ambapo timu 8 kutoka mamlaka za bandari Tanzania bara na visiwani zitashiriki katika mashindano haya.
Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejipanga vyema kuhakikisha zinashirikiana na kuhakikisha tunanyanyua sekta ya michezo kwa pamoja. Taasisi zetu zote hizi mbili zimekuwa ni mfano, wanashirikiana sana. Kwa hivyo michezo hii isije ikapelekea kutugawa, na badala yake ipelekee kutuunganisha, kuimarisha udugu wetu na kuimarisha muungano wetu ambao umeasisiwa kwa muda mrefu sana.
TPA inatambua umuhimu wa michezo katika kuimarisha afya za wafanyakazi, na kubwa zaidi ni kwamba mfanyakazi anapokuwa na afya njema, basi hata tija katika kazi inaongezeka.
Timu shiriki kwa mwaka huu zitakuwa kama ifuatayo: Bandari makao makuu, Bandari ya Dar es Salaam, Bandari ya Tanga, Bandari ya Mtwara, Bandari za Maziwa, Shirika la Bandari Zanzibar, Shirika la Huduma la Meli MSCL na kitengo cha makontena TICS.
Mashindano haya yatahusisha michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa soka, netball, mchezo wa kikapu, riadha pamoja na mchezo wa kuvuta kamba, na yanatarajiwa kufika tamati Oktoba 3 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Nafunga makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga. Asante kwa niaba ya wote, hadi wakati mwingine, usiku mwema.